Eti bibi? Bibi, nikulongele.
Haya, longa.
Eti uzuri wa mwanamke urembo.
Mimi kwanza sijakuelewa hapo unaposema kwamba Baraka akiwa karibu na mke wako ndo uzima wake mke wako.
Wewe vipi? Tulia basi. Wewe vipi? Tulia basi. Punguza basi hizo hasira. Hivi unaona unavyojiumiza? Tulia basi, usichukie sasa kama hivyo. Twende basi, tulia. Twende basi ndani. Tutampata huyo
Sasa Bahati, huyu shemeji yako anaitwa Msabuni na anatokea nyumbani Njoro. Kwa hiyo karibu sana ndugu.
Nimefurahi sana kuniletea mume wa pili tena. Hey, nitakuwa na enjoy mwenyewe humu ndani.
Sasa hilo halina shida.
Sema nyumba yako nzuri sana leo.
Mbona ndugu yangu ni ya kawaida sana hii nyumba. Na pia nafikiri hata wewe ukikaa baada ya muda fulani unaweza ukawa na nyumba zaidi hata ya hii.
Hata shemeji pia nzuri sana kaka.
Shukrani sana. Nashukuru sana kwa sababu hata mpaka wewe ndugu yangu umeliona kama shemeji yako mzuri. Nashukuru kweli nimechagua.
Naona shemeji yangu umeniletea na kikuku tena nifuge.
Sasa Msabuni, huo shemeji yako anaitwa Bahati.
Shukrani shemeji.
Kwa hiyo hapa nyumbani karibu sana ndani.
Asante.
Karibu shemeji.
Asante, asante shemeji.
Hata sijamuelewa.
Mwenyewe hata simuelewi.
Eti bibi, nikulongele. Bibi, nikulongele.
Longa.
Eti mtu kafilisikaga kwa kula.
Au ana njaa?
Huyo atakuwa na njaa.
Mungu wangu, Bahati mwanangu. Hebu nenda kaangalia chochote kitu humu ndani. Umwangalizie ale kwanza huyu. Kapopo, kwani kimekupata nini jamani? Si ulikuwa mzima tu katusaidia vizuri eh? Umekumbwa na tatizo gani? Hebu niambie.
Pilika pilika za mtu mweusi.
Kumbe alikuwa na njaa.
Kwani mama huyu unamjua?
Mimi huyu namjua, anaitwa Kapopo. Na ashawahi kutusaidia mimi na Baraka. Katupeleka kwake, Tumekula vizuri, tumelala. Na alikuwa mzima kabisa, hakuwa katika hali kama hii. Lakini leo hii mimi nashangaa kumuona Kapopo yuko kwenye hali kama hii.
Kweli kweli dunia ina maajabu. Kama mtu alikuwa mzima leo yuko hivi.
Hii dunia hii jamani.
Bibi, huyu kaja kufanya nini hapa?
Baraka, kwani wewe huyu humkumbuki? Si ni yule aliyotusaidia? Nashangaa leo hii yuko katika hali kama hii. Sijui atakapatwa na nini.
Bibi, huyu si mganga? Alafu pia unajua kama mimi hapa na waganga hatuendani.
Una utajiri wa mali, una umaskini wa akili. Umeonja tu.
Mwambieni aondoke.
Baraka, hebu nenda kwanza ndani. Mwache mtu ale amalize basi.
Baraka, wewe nenda ndani. Mwache mgeni ale kwanza ashibe, mambo mengine utaongea baadaye.
Sawa. Hivi mbona mkorofi hivi?
Mwambieni aondoke.
Baraka, nenda kakae kwanza kule. Nini huyu?
Mungu lakini watu wenyewe.
Kula, kula.
Akufae kwa dhiki ndo rafiki.
Haya, asante.
Mungu akujalie.
Haya, karibu.
Mbao. Mbao.
Sawa mwanangu.
Naam.
Baraka ndo huyo hapo. Na kukabidhi kakae naye japo hizo siku mbili tatu mrudishe.
Usijali mama, mimi nashukuru sana kwa kunipatia Baraka kwa sababu pale nyumbani kwangu kusema kweli, yaani basi nilikuwa napoa sana. Yaani tulikuwa tunapoa, unajua raha ya nyumba kama tulivyokusema hapo mwanzo ni kwamba raha ya nyumba kidogo mtoto hurudi nyumbani ukute hata angalau TV imevunjika kidogo, unapata
Aha, na huyo ni mtundu, shauri zako.
hata gharama za kutengeneza kidogo. Basi sawa, mimi nilikuwa hizi ndo nguo zake.
Nguo zake hizi. Baraka, nenda kwa anko lakini upunguze utundu. Umenielewa?
Huyu akizidisha utundu tunamchapa. Tunamchapa, sijali mama.
Basi sawa jamani.
Sawa mama, basi. Wewe ukiwa mtundu huko nyumbani sisi tunapoa.
Na babake huyu.
Vipi ndugu yangu?
Sasa vipi?
Sawa.
Ah, niambie.
Basi
Baraka vipi? Mbona na mizigo tena?
Naenda kukaa kwa Uncle Sam.
Babake mdogo kamuomba hapa akakae naye japo siku mbili tatu. Kwanza baada ya hapo atamrejesha.
Sam. Siku ile ulikuja na shemeji nikwambia kuhusu swala la Baraka, kwamba Baraka hawezi kwenda sehemu yoyote.
ndugu yangu wa Mtanga. Kwa kweli mimi namuhitaji sana huyu mtoto. Na sio kwamba namuhitaji hata nitakaa naye basi mazima au nitakaa naye jumla. Sio muda mrefu sana mzee wangu, mimi nitamrudisha tu nyumbani. Mautanga hujui tu ni nini mimi nafikiria ama najisikiaje nikiwa na Baraka. Kaka, hebu niruhusu basi niende na Baraka. Ndio maana siku zile nilikuja nikakuomba, lakini pia leo nimemfuata mama hapa na ameruhusu. Kwani tatizo liko wapi kaka? Mimi naenda tu naye siku kadhaa tu, tena anarudi mzee wangu.
Ila unajua unaposema wewe unamhitaji Baraka, basi na wewe pia hujui tu mimi ninavyomhitaji Baraka.
Mautanga mwanangu, Kwani huyu mtoto kwenda kukaa siku mbili tatu kwa ndugu yake kuna shida gani?
Mama,
Wewe huyu si ndugu yako?
lakini huyu ni mtoto wa nani?
Ni wa kwako na ni wake pia.
Sawa. Mama, ngoja nikwambie kitu kimoja. Baraka ni mwanangu mimi. Na hakuna mtu yoyote anayejua kwamba nampenda kiasi gani. Yaani ni bora angesema hata nyinyi mngeenda kule kukaa hata wiki ningekubali. Lakini sio kuondoka mtu na mwanangu. Alafu sasa kwa nini siku ile nilikataa, leo ndugu yangu unakuja, mimi sipo, unakuja kumchukua mwanangu? Unahisi iko sawa hiyo? Au kuna nini ambacho mwanangu mimi kinawavuta sana mtake kuja kumchukua? Mpaka unasubiri mimi sipo nataka kuja kumchukua mwanangu?
Ndio maana nimekwambia kwamba kaka, wewe huwezi jua mimi napitia changamoto gani. Mautanga, mimi ni ndugu yako. Kwa nini unanikatazia sasa mtoto mimi niende naye? Au unadhani mimi nitamfanya nini? Mama, au mimi nitamfanya nini Baraka?
Mimi nashangaa Mautanga mwanangu. Mwacha aende, sio hivyo.
Mama, sio swala la kushangaa. Baraka, rudi pale. Mama, humu ndani natoa angalizo kabisa.
Mama, mzigo wake
Sitaki mwanangu aondoke sehemu yoyote wala hamchukue mtu yoyote bila ridhaa yangu mimi, kwa sababu ni mwanangu. Na wewe mwenyewe mama unakumbuka kabisa mara ya mwisho Zuu ananikabidhi mtoto na nilimwahidi nini kwamba nitamlea kwa moyo wangu mmoja, nitampenda kama mwanangu wa kumzaa. Hivyo ninavyokuomba, sitaki mtoto wangu aende sehemu yoyote.
Sawa ndugu yangu.
Nampenda sana.
Sawa sawa ndugu yangu, tusigombane. Sawa.
Sawa.
Basi muone jioni njema mama.
Mimi nakutakia safari njema.
Ila una tabia mbaya mwanangu. Unaniaibisha. Huyu ni ndugu yako. Kwa nini unakuwa hivyo lakini? Eh?
Mama, kama mimi ndo baba wa mtoto, kwa nini nilazimishe mwanangu aende sehemu nyingine? Kuna nini? Au wewe mama kuna kitu ambacho umeongea naye yeye?
Hapana, mimi sijaongea naye kitu chochote. Ila tu kamuomba mtoto aende naye akakae japo siku mbili tatu.
Anamuomba vipi wakati mtoto wangu mimi? Mtoto ni wangu mimi, mimi ndo nampenda.
Basi, basi.
Baraka mwanangu, mama, utanifanya niame na huyu mtoto humu ndani.
Yaishe mwanangu.
Niwaachie mimi nyumba.
Basi, basi, basi.
Sitaki mtu yote aniingie kwa mwanangu.
Haya.
Huyu ni mwanangu mimi, mapenzi yangu mimi nayajua mimi kwa mwanangu. Sasa mtu anatoka huko, alishakuja na mwenzie nikamkatalia. Leo anarudi tena tena kinyeleo. Kwa hiyo ina maana muda huu mimi singerudi ingekuwaje? Si ningekuta mtoto hayupo. Na kwa nini mnashindwa hata kunipigia mimi simu? Mama, mimi mambo siyataki. Baraka ni mwanangu mimi. Na Baraka mimi ndo nampenda kuliko kitu chochote katika maisha yangu. Kwa hiyo sitaki mtu yoyote aniingilie kwenye malezi ya mwanangu.
Nimekuelewa mwanangu. Haitojirudia tena.
Mimi mwenyewe baba kashanikera. Mimi naenda zangu kulala.
Na mzigo wako unamwachia nani sasa? Ni nguo yako hiyo.
Nitaenda kumtoa mama.
Mwanangu nawe hata kuchagia mada. Sasa kama hapo.
Mambo ya mama na mtoto tena.
Mautanga kawa mkali kwa Baraka.
Wewe mama mwache tu. Hataki mwanae atoke.
Mzigo wa Baraka.
Huo ni mwanzo tu. Hiyo nimekupa vae leo na kesho tu. Na pia tukipata nafasi leo ama kesho tutaenda dukani tukaangalia japo viwalo vile vitatu.
Asante sana.
Na sasa unafungaje hivi? Huoni kama umekosea? Hapo shemeji yako anaweza kaingia akakuta hivyo akakucheka.
Mimi nilijua ndo staili yake. Si unajua tena vitu vya mjini hivi.
Umekosea hapo. Yaani funga vizuri kwanza.
Kwa nilifungue.
Fungua hicho, funga vizuri. Sasa unaona hapo sasa umependeza.
Hapa fresh.
Hapa sawa.
Nashukuru sana kaka. Alafu kaka, mimi kipindi nipo kijijini kuna jamaa aliniambia huko mjini kuna issue.
Mama, hali ya Zipe ndo kama unavyoiona hivi. Na kiukweli hii imemtokea so muda na imekuwa inamtokea mara kwa mara.
Jamani, mbona hii hali ni mbaya sana? Lakini umempeleka hospitali?
Kiukweli mama, vitu vingine sio vya hospitali.
Sasa vitu vingine sio vya hospitali ni nini sasa? Sawa. Mwenzio anaumia huyu. Ni bora ungempeleka tu hospitali. Kule wale ni wataalamu watajua nini shida.
Mimi natamani sana unielewe mama ninachokizungumza. Hebu tusiongelee hapa tafadhali, wewe njoo. Njoo then nikueleze kila kitu mama. Mama, mimi leo nimekuita hapa kiukweli. Naomba nikueleze ukweli mtupu wa maisha yangu ninayoishi humu ndani. Siwezi kuwa naendelea kuficha kila siku wakati najua kabisa wewe ndo familia yangu na wewe ndo mama yangu uliyebaki. Inabidi nikueleze ukweli mama, nalazimika kusema haya.
Wala usijali mwanangu. Mimi niko hapa mama yako, naomba uniambie kila kinachokusumbua, kila kitu niambie. Niko hapa na kusikiliza.
Mama, nadhani hali ya Zipe umeiona. Sina haja ya kukusimulia sana. Lakini cha pekee ambacho nataka nikwambie mama, hii nyumba ina wenyewe.
Kuna wenyewe? Kuna wenyewe vipi? Na ni wakina nani? Na kwa nini sasa uchukue nyumba ambayo ina wenyewe?
Mama, twende kitaratibu utanielewa.
Yaani kwa hiyo huyu alokuuzia, kwa maana hiyo ukauza mara mbili au inakuwaje?
Ndio maana nikatoka kijijini kuja hapa mjini. Issue yenyewe aliniambia kuna kijiwe kidogo kinatafutwa cheupe hivi. Kile kijiwe ukikipata unapata gari, nyumba na pesa. Kwa hiyo mimi nikaona kwa uzoefu wangu kule shambani, sisi watu wa kijijini kulimalima, nikaona nije mjini, huenda Mwenyezi Mungu akasaidia, nikafanyaje, nikapata kile kijiwe.
Ndugu yangu, hivi wewe kwa uelewa wako japo kidogo tu ukijaribu kufikiria, kijiwe mtu hakupe pesa, hakupe nyumba, hakupe na gari kwa sababu ya kijiwe tu kidogodogo. Au ndugu yangu ni matapeli, na matapeli yao wamejaa sana hapa mjini. Na hata hivyo ushukuru sana Mungu mpaka unafika hapa nyumbani. Na kama ungekuwa una kitu chochote cha thamani, basi leo ungekuwa umeibiwa.
Unataka kuniambia wote ule ulikuwa ni utapeli kaka?
Tena unatakiwa uwe makini sana, kwa sababu sasa hivi hapa mjini hali ya hewa imebadilika sana. Hapa kuna watu wanatoa mpaka figo za watu. Sasa ndugu yangu wewe, eti mtu anakupigia simu kuna kijiwe, hivi inaingia akilini kweli?
Kaka, kama vipi mimi nirudi tu kijijini nifanyie mpango kaka?
Swala la kijijini utarudi, lakini nafikiri acha kwanza tukae japo siku mbili tatu hapa nyumbani, na kila kitu kitakapokuwa sawa utarudi kijijini. Na mbali na hivyo, nataka utakavyoenda kijijini uende na Baraka, kwa sababu unajua Baraka sio mtoto wangu wa kumzaa. Kwa hiyo nataka sasa hivi nianze kumuingiza kuwa mwanangu rasmi awe.
Kwa nataka hadi nyumbani uende naye akafanyiwe matambiko ya mila zetu ili wazee kule nao wamtambue mwanangu rasmi.
Haina shida kaka. Basi mimi nilikuwa naomba kwamba kwa kipindi hiki mimi nipo hapa nitafutia hata kikazi cha kulimalima, ingawa nichangamshe damu.
Wewe usijali kwa sababu umeshafika nyumbani kwangu, wewe pia ni jukumu langu mimi. Kwa hiyo wewe hapa ondoa wasiwasi wote. Hapa utakaa kama kazi, wakati huo ambao upo hapo unapumzika, wewe kaa tu, kwa sababu masuala ya kazi nitakutafutia hapo baadaye utakaporudi tena.
Nashukuru sana.
Hamna taabu. Karibu sana.
Asante.
Sawa. Okay, taratibu tu mama, twende utanielewa. Mama, mimi toka nimehamia humu ndani nimeishi kwa amani ndani ya wiki moja tu ya kwanza ambayo nilihamia. Lakini baada ya hapo maisha yangu yalibadilika kabisa humu ndani na nimeshindwa kuendana na hali ya maisha humu ndani, na ndio maana leo naomba nikueleze ukweli mtupu mama. Mama Zipe naishi naye, lakini Zipe sio binadamu wa kawaida mama. Zipe sio mwanadamu mama.
Zipe sio mwanadamu? Sam, kwa nini unasema hivyo? Hivi ndo kwanza hata hamjamaliza hata miezi 6 haijafika, unasema sio binadamu wa kawaida. Hivi kwa nini? Kakufanyia kipi kikubwa haswa mpaka useme hivyo? Ni vibaya, sio vizuri. Hata kama kakukosea, jaribu kukaa naye chini myazungumze. Lakini unaposema kwamba Zipe sio mtu, sio binadamu wa kawaida, unamkosea mwenzio. Angalia, mimi mama yako hapa nilivumilia na ndoa yangu mpaka leo hii wewe hata robo haujafikisha. Unaanza kumuita mwenzako sio binadamu wa kawaida? Ni mwiko tena, usirudie hivyo.
Mama, ila ninaposema sio binadamu wa kawaida mama, nahitaji unielewe. Mama Zipe mama, Mama Zipe ni jini mama.